Nimezungumza na Liberatus Mwang'ombe kutoka Washington DC, Marekani. Yeye ni mtaalam wa mfumo wa upumuaji na tumezungumza zaidi juu ya ugonjwa huu unavyoendelea kuwatesa Wamarekani, na tutajifunza kidogo juu ya mashine ya kumsaidia mgonjwa wa COVID-19 kupumua.
Hali ya maambukizi Washington DC na Marekani, baadhi ya maeneo kwa kweli sio nzuri sana, ila habari njema ni kwamba hali kidogo sasa hivi inakuwa under control kutokana na mbinu na procedures ambazo wataalamu wa kutoka Center for Disease and Control, WHO, World Health Organization wamejaribu kuwahimiza watu wafanye, kama vile kunawa mikono, social distancing, yani kukaa mbalimbali na kufanya sanitizer na kubaki nyumbani.
Labda kitu kingine dokta, kuna kitu kinatajwa sana hivi sasa katika swala hili la matibabu, na wewe ni daktari utufahamishe ventilators ni kitu gani hiki, na kwa tiba ya mgonjwa wa COVID-19 inamsaidia nini?
Swali zuri Charles. Ventilator ni mashine ambayo kwa kifupi ni kama mapafu ambayo yako nje ya mwili wako. Kwa hiyo ventilator inachokifanya ni kuchukua hewa nje na kuipeleka kwenye mapafu, yaani kuchukua hewa yenye oxygen nje na kupeleka kwenye mapafu na kuondoa hewa ambayo ni chafu. Sasa kwa wagonjwa wa COVID-19 wengi wao inatokea wanakwenda kwenye kitu kinaitwa ARDS, Respiratory Distress Syndrome, kwamba mapafu yao kidogo yanaanza kuwa flappy, yanaanza kuwa mazito, yanakuwa yanapata maji maji kutokana na infection ya coronavirus. Kwa hiyo sio wengi ambao wanafikia kwenye hali ya kuhitaji ventilator, ni wachache sana.
Hii inafanyaje kazi wakati ikiwa anafanya kazi na mapafu ya binadamu nayo yanakuwa yanapumua au inakuwaje?
Mapafu ya binadamu yanakuwa yamezidiwa na anashindwa kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo yakishindwa kufanya kazi zaidi ndio wanahitaji haya mapafu ambayo yako nje, ambayo kazi yake ni kuchukua hewa nje na kupeleka ndani. Hata wewe hapo ulipo sasa hivi una hema, unaingiza hewa ndani, unatoa hewa nje. Yaani hili ni swala lisilokuwa la hiari, na ukifikia katika COVID-19 unakuwa mapafu yako yanakuwa yamechoka kwa sababu yale majimaji pembeni ya vitu, kuna vitu vinaitwa alveoli, vipo kama zabibu vidogo vidogo ambavyo jumla kwenye mapafu vipo zaidi ya milioni 600. You can imagine vitu milioni 600 kwenye mapafu vina ukubwa wa kiasi gani? Kwa hivyo vitu kwenye mapafu vinavyozidiwa na kuwa na maji, mgonjwa wa COVID-19 anaanza kuchoka kwa sababu anakuwa anatumia nguvu ya ziada, anatumia misuli ya tumbo, anatumia misuli ya kwenye wanaita intercostal, yani pembeni pembeni ya mbavu ili kusudi kupumua. Kwa hiyo baadaye anakuwa amezidiwa na anashindwa, anaweza akafa. Sasa kabla hajafa, sisi ndo tunamwahi, tunamchomekea ile tube, tube inakuwa inamfanyia kazi ya kupumua.
Kulikuwa na magonjwa mengi tu duniani yakapita. Unavyoitazama COVID-19 itapita?
Ni swali zuri, lakini habari njema ni kwamba nilikuwa naangalia habari leo asubuhi. Vifo New York sisi kwetu hapa ni kama epicenter, ni sehemu ambayo ilikuwa inaongozwa kwa maambukizi na vifo sana. Kwa hiyo inaonekana inapungua, na wataalamu wamesema wiki hii tunaweza tukawa tukaenda kwenye peak, yani tukafika kwenye threshold, alafu tukifika pale hali itapungua. Naamini kabisa kwa sababu jitihada za makusudi zimechukuliwa, hii hali itakwisha na itapita.